Jina naitwa Fredrick Bundala, maarufu kama Skywalker, ni mtangazaji, mwandishi wa habari, lakini ninamiliki media inaitwa Simulizi na Sauti. Kuhusiana na hoja hii ya kwamba influencers pia waanze kulipa kodi, ni jambo jema, japo naamini kwamba halitachukuliwa kwa positively haraka na watu ambao wanahusika zaidi na haya mambo, kwa sababu ni kitu kigeni kwao, hawajui utaratibu utakuwaje. Kwa hiyo naamini kwamba cha msingi kabisa kabla ya hii mipango na utekelezaji wake kuanza kufanywa, pengine labda ipitishwe elimu kidogo kuhusiana na masuala ya kodi, kwa sababu naamini kwamba watu wengi hawa influencers wengi hawajui kabisa kuhusiana na masuala ya kodi. Bahati nzuri wengi wetu kama mimi kwa mfano tayari nipo katika mfumo huo wa kulipa, sababu kama una kampuni lazima uwe na namna fulani unalipa kodi, kampuni hiyo isajiliwe, upite BRELA, uende TRA, upate TIN number, corporate tax, sijui vitu kama hivyo, withholding tax, vitu kama hivyo tunakutana navyo kila leo. Kwa hiyo kwangu mimi sio vitu vigeni, lakini je, influencer ambaye labda ni mchekeshaji, mtu kama clown, kicheko na watu wa aina hiyo ambao hawajazoea huu utaratibu wa kulipa kodi, wao wanajuaje? Usije wakahisi kama wanaonewa. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba nimeona kwamba waziri alisema serikali itashirikiana na makampuni binafsi kutengeneza structure ya namna ambavyo watalipishwa. Je, itakuwa ni withholding tax ama itakuwa vipi? Kwamba labda ukilipwa 100,000 katwe labda 5% ya kile ambacho umelipwa. Vitu kama hivyo, vitu ambavyo wengi hawafahamu. Wasanii kwa mfano, wao wamezoea tu kuingia studio na kurekodi, hawana makampuni, wengine hawana hata wanasheria, hawana wasaidizi. Watu kama hawa wanahitaji kupewa hiyo elimu ili waweze kujua kwamba hiki sio kitu ambacho ni kigeni, watu wengi wanafanya hivyo, na lengo ni la dhati kabisa kwamba na nyinyi pia muweze kuchangia kodi, pato la taifa kupitia kodi, au sio? Kwa cha muhimu mimi nadhani ni hivyo. Utaratibu huo utolewe, naamini itafanyika hivyo, haiwezi kuwa ni kitu cha haraka na utekelezaji uanze. Elimu ifanyike, watu wajue hizo kodi zitakuwa zinachukuliwa kwa mfumo gani, na wenyewe vile vile waelewe nature ya kazi ya influencers ikoje, watu wanalipwa vipi, kwa sababu mtu unaweza ukahisi kwamba ukiona mtu anatangaza kampuni basi wanalipwa pesa nyingi, kumbe pesa ambayo wanapata ni ya kawaida sana, na wakati mwingine ni ya kulipana kwa mifumo ambayo sio pesa, au sio? Kwa hiyo wote waweze kufahamiana, serikali iweze kufahamu mfumo ukoje, na vile vile influencer na wao waweze kujua utaratibu wa kodi ukoje. Kwa hiyo elimu ni jambo la msingi zaidi, na baadaye watu watakaa sawa na utekelezaji utafanyika pasipokuwa na malalamiko yoyote.